Hadithi ya Imamu Ahmad anasema, la yazalu abdin qadamahu hatta yusala an arba'in, siku ya Kiyama. Haya yote ni mahisabu. Ukitoka hapa jiulize, wewe kama Muhammad, wewe kama Ahmad, wewe kama Ibrahim, jipigie hisabu. Kweli natembea duniani, je, hisabu yangu iko sawa na Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume anasema hatonyanyua mwanadamu yoyote unyao wake kusongea mbele mpaka aulizwe mambo manne. Je, umejimakini mbele ya Allah kuyajibu mambo haya? Jambo la kwanza, wa an umrihi fima afnahu, Mola atakuuliza umri wako uliumalizia na kitu gani? Alhamdulillah, tulikupa miaka 70, ulifanyia nini? Leo imefika hadi Mtume anasema wewe mzee unayemwasi Allah, istahi min Allah, ona haya, kuwa na haya kwa Allah, na Allah awe na haya na kukuadhibu. Miaka 40 kuteremka chini, bimaana wewe ushaingia katika sinul kamal, ikiwa na maasi Allah, Mtume anasema istahi min Allah, ona haya ili Allah nawe na yeye aone haya kukutia motoni. Lakini wewe hauna haya kumwasi Allah, watarajia Allah atakuwa na haya kukuadhibu? Hawezi kuwa na haya. Hebu jipigie hesabu yako na umri wako. Kijana, kuna suala kila kijana, ili suala jiandalie mbele ya Allah. Hii hutoulizwa na kazini yako, hautoulizwa na babako hili suala, utaulizwa na yule ambaye kwamba aliyekuumba akakupa umri ambao kwamba unao, akakupa nguvu ambazo kwamba unajigamba nazo. Wa an umrihi fima afna, kila mmoja hapa ana jawabu lake. Ubarobaro wako unaomaliza vipi? Kila mmoja hapa ana jawabu lake, umri wako unaupelekesha namna gani? Pili, tunasema wa an shababihi fima abla, utaulizwa ubarobaro wako uliumaliza namna gani? Laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima faala almashib. Kuna watu hapa ni wazee wanatamani wangekuwa vijana wakazidi kuswali, anatamani zile nguvu sasa alivyo, anatamani zile nguvu angezipata akaswali. Leo mabarobaro wangapi? Kusoma elimu hatutaki, swala hatuna habari, mambo ya kheri tunasema ni mambo ya wazee. Yani barobaro akishika na ibada, mabarobaro wenzako wamwambia wewe wajizeesha. Subhanallah. Wa an shababik, ubarobaro. Masahaba radhiallahu anhum waliwahi kuwa mabarobaro tele, tunawasoma kina Mus'ab bin Umair, kina Umar bin huyu alisilimu akiwa barobaro, kina Sayyidina Uthman, hawakuwa watu wazima. Wajua saa zingine mtu zakataja masahaba akasema kwani masahaba walikuwa watu wazima sana? La, shekhe, hawa walikuwa ni mabarobaro shab, lakini waliogopa kuulizwa na Allah hili suala, wa an shababika fima abla, wewe ubarobaro wako na umaliza vipi? Na kila mmoja ana ansa yake utakaomjibu Allah. Kila mmoja hapa jiandae, Allah nitamjibu vipi hili suala. Tatu, Mtume anasema wa an mali, mtu huyu ataulizwa kuhusiana na mali yake. Kila mwenye mali, tena huyu ataulizwa mara mbili. Jalla jalalu. Shekhe, Mola subhanahu wa ta'ala akikupa mali jitahadhari, si sifa, si sifa, si sifa. Soma maswahaba ambayo kwamba waliopewa mali namna walivyoishi, waliona wamepewa mitihani. Leo tumepewa mali tumekuwa majabari. Mtume anasema wa an malika, suala la kwanza, min aina iktasabahu. Allah, uliitoa wapi pako ukawa hivyo? Shekhe, nakumjibu nini Allah? Leo tuna mali ngapi za kiharamu kwa kuwaua wenzetu? Uko tayari kumjibu Allah? Na kila mmoja ana jawabu lake hapo. Kila mwenye mali jitayarishe ni swala. Wa an malika min aina iktasabahu, ulitoa wapi? Suala la pili, wa fima anfaqtahu, na uliitoa kwa ajili ya kitu gani? Allah, subhanallah, umeitoa wapi? Umeitoa kwa ajili ya kitu gani? Shekhe, masala mazito. La mwisho, wa an ilmin, kila mwanachuoni shekhe, kila mwanachuoni na elimu uliopawa, madha amila bih, Ulifanyia nini elimu? Leo wangapi wana elimu? Baada ya kuitumikia elimu, elimu imekuwa ni biashara. Baada ya kuifanyia kazi elimu, wamekuwa ni majeuri, kuwadharau wenzao kwa sababu ya elimu zao. Jitayarishe wewe uliopawa elimu na kujibu hili suala mbele ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo manne.